Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah. Karibu sana katika chaneli yetu, na leo nimekuletea somo lingine linalohusu mahaba. Mahaba, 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 kupendwa. Wewe una mfanyakazi wako anakusumbua sana katika mji, tumia njia hii. Wewe una mke wako anakusumbua sana katika mji, pati furaha kabisa, tumia njia hii. Wewe una ndugu yako yeyote ambao mnaishi kwa migogoro, tumia njia hii. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona maajabu makubwa katika mahaba. Naam, kwa njia hii nitakufundisha jinsi ya kutumia mahaba kwa kutumia, tuseme kwa kutumia falme. Kutumia falme inamaanisha tunatumia njia ambayo kidogo inakuwa inatumia mahudam, njia ambayo inatumia mahudam ili kukuletea mapenzi ama mahaba. Basi utatumia njia hii. Nenda kanunue ubani sandarus. Naam, ukishapata ubani sandarus, kisha nunua na ubani mashtaka. Ubani sandarus pamoja na ubani mashtaka. Kisha nenda katika sehemu yako ya kuchoma, utumie moto. Utachukua ubani huo wa sandarus pamoja na mashtaka, utachoma ubani huo kwa manuizi ama kwa kusoma dua hii ama kwa kusema majina haya. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utafanikiwa haraka sana, na mtu huyu atakuwa ni chini ya vile unavyohitaji wewe. Naam, tumia hivi. Nenda katika moto, kishatia moto, choma ule moshi. Wakati unatoka, soma majina haya ya barhatihi kwa kumtajataja mtu ambaye unamkusudia. Wakati huo ubani mashtaka na ubani sandarus unatoa moshi. Sema maneno haya: Bismillahir Rahmanir Rahim. Unatawakarisha sasa pale, unatawakarisha ama unasema, enyi viumbe wa mahaba, enyi viumbe mnaoshughulikia masuala ya mahaba, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa idhini na majina matukufu ya Mwenyezi Mungu haya, ninakuombeni muniletee mtu fulani, mumlete mtu fulani kwa mapenzi, kwa mahaba, anipende, asile, asilale, asinywe, kwa kunifikiria na kuniwaza mimi. Kisha ndo unakuja unasoma majina haya ya barhatihi mara saba. Barhatihi mara saba. Kwa hiyo kila barhatihi moja inapokwisha, yani unapomaliza, unaanza tena. Enyi wafalme wa mahaba, nataka mniletee mtu fulani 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 kwa mapenzi, kwa mahaba, aje kwangu anihitaji. Unaendelea Bismillahir Rahmanir Rahim. Barhatihi barhatihi karirin karirin tatlihin tatlihin turan turan masjali masjali barhablin barhablin tarqabin tarqab marhash marhash khalmash khalmash khuturin khuturin khana khudi khana khud barshan barshan qadirin qadirin mushlaq mushlaq barhulan barhulan bashqiraq bashqiraq kasmasin kasmasin kabrat kabrat khayya khayya kadahula kadahula shamkha khairin shamkha shamwair shamwair bikadatunya bikadatunya bashar shin bashar shintuna shintuna shin sham khabarukh. Unatia nia tena. Enyi viumbe wa Mwenyezi Mungu mnaoshughulikia masuala ya mahaba, ninakuombeni muniletee mtu fulani fulani kadha wa kadha haraka sana, asile wala asinywe, afike kwangu mimi fulani fulani. Wakati huo moshi ule unatoka, unaendelea tena. Ukishamaliza manuizi unaanza tena barahati barahati karirin karirin tatlihin tatlihin turan turan masjal masjal, mpaka mwisho wa majina hayo ya barahatihi. Ukishamaliza mpaka zinatimia mara saba katika majina hayo ya barahatihi. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kuona maajabu makubwa kweli kweli. Basi si mwingine, mimi ni wako Maalim Samwevillah, ni kuombe tu usisahau kusubscribe, kucomment, kulike ama kushare katika chaneli yetu hii, na nitaendelea kuwaletea vitu vingi na vikubwa. Kamwe sitoweza kukuficha chochote. Sasa hivi kila kitu utakifanya mahali ulipo binafsi. Niseme karibu sana, ni mimi wako Maalim Samwevillah.